Haiwezekani. Hawezi kudhalilisha mtoto mdogo yule.
Ubaya
Washirika, mpaka saizi mjukuu wangu hajarudi na muda wa kuanga umeshaisha. Ameshakuwa ananitia wasiwasi.
Mkuu, tuwe na subira, atakuja tu.
Subira gani akati muda wa kuanga sio kabisa, muda umeshapita.
Mkuu, wewe ulisema ulimpa mikoba yako yote. Natumai atalifanyia kazi. Huyu kwa kuwa ni mwanafunzi, mida hii huenda anazurura TikTok, ila atafika on time.
Sijui amekumbwa na nini mjukuu wangu. Mjukuu wangu, pole na majukumu. Vipi, umefanikiwa? Maana naona muda wote umeshaisha.
Hapana bibi, mambo ni magumu.
Unakosea wapi? Na mambo yote nilikuelekeza, imekuwaje kuwaje tena ukafeli?
Nilifanya kama walivyoniagiza, lakini nilipofika kumwekea ile dawa sikioni nikakutana na shoti. Hata sijui ni shoti ya nchi gani ile.
Shati tena? Hiyo shati imetoka wapi? Ah! Msilao! Funga mlango!
Sawa mkuu, hacha tumtafute Google.
Safi sana, safi sana. Ameshaingia kwenye 18 zangu. Huyu hapa Msigalo, choma, nenda kaniletee unyayo, kaniletee unyayo, kaniletee unyayo haraka sana.
Amri yako mkuu ndo sheria kwetu.
Amekwisha habari yake. Mtoto mdogo hawezi kunisumbua akili yangu. Sawa sawa, sina mwanamume aliokuwa zembe zembe, sina mwanamume aliokuwa goigoi katika kazi zangu. Lazima nyote mfuate nyayo zangu, lazima unyayo ulete huo.
Kizika kanyaga, mama, kanyaga kanyaga, kizika ya kanyaga, kanyaga kanyaga, kizika ya kanyaga, kanyaga kanyaga, kanyaga kanyaga, kanyaga kanyaga.
Umefanikiwa? Naomba unyayo.
Kugumu mkuu.
Acheni kuelekeza malaya. Acha uzinifu. Unaniona mimi nimeamua mume wangu sababu hii kazi haitaki umalaya. Haitaki uzinifu. Naomba unyayo usitanie.
Mkuu, yule kiziwi hatari amenipiga radi lumwesa kama umeme umesingiziwa. Sijui yule anatuangalia Instagram au YouTube, sijamuelewa mkuu. Mama, kiuno changu.
Wewe mtoto wa kiume unashindwa kukaza, unashindwa kukaza mtoto wa kiume. Kaza, utafungwa na uchale mara hii. Bwana.
Ndiyo mkuu.
Malkia nguvu, jeshi la mtu mmoja, unajua nakutegemea vipi? Choma kalete unyayo.
Sawa mkuu. Najua unajua sina mbambamba. Ngoja nikakuonyeshe shughuli zangu. Huyu kiziwi nikamuonyeshe show.
Safi safi la mwana. Safi sana mwana. Jeshi la mtu mmoja.
Kiziwi umeatimba. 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 Sasa leo ngoja tukukomeshe.
Yes. Mwana hana mbambamba. Sasa nakutegemea jembe langu. Malkia wangu wa nguvu. Nipo unyayo.
Mkuu, nimekutana na Kimbunga Hidaya. Ni zaidi ya Kimbunga Hidaya. Mkuu, Sengo hawezekani.
Tatizo wewe malaya, wewe mzinifu, unaendekeza uzinifu, mpuzi mmoja wewe. Acha nichome mwenyewe. Pumbavu mmoja wewe. Mtoto mdogo tusumbue sisi, hata mkononi ujai. Haiwezekani. Hawezi kuzalilisha mtoto mdogo yule. We malaya, unachekacheka nini? Kama umepata danga jipya. Nadhani unanifahamu niko kwenye kazi. Sina mchezo na mtu. Hata uwe mwanachama mwenzangu. Nitakufyeka.
Samahani mkuu.
Mkuu, na wewe umekula chuma.
Unaendekeza nini mkuu?
Koma wewe. Nadhani unafahamu mimi ni mkuu wako. Uwe na adabu. Utafinywa na wachawi wa mara hii. Jishikilie mtoto wa kiume.
Mkuu, kulikoni tena? Wapi hiyo?
Niache, nimevurugwa.
Mkuu, mbona leo unaondoka hivyo?
Achana na mimi mpuzi mmoja wewe.
Si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubaya umeutaka, si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubwela umeutaka. Oh, oh, oh.
Nini sasa nini?
Funga hapo.
Sasa ndo unaenda wapi?
Naenda kwa mwenzako.
Sasa ndo mapema yote hii.
Ndio, kwa sababu ni zamu yake.
Ah, sawa.
Anatakuwa ni akazipata hizi raha ambazo umezipata wewe.
Sasa ndo niambie. Na wivu juu.
Nisamee mke wangu. Sitorudia tena kuzungumza habari zake nikiwa hapa kwako.
Sawa mume wangu.
Umefurahi? Basi nichukue. Umeridhika?
Ndio mume wangu.
Na rabuku. Unapenda eh?
Sana.
Wakati wa zamu yako tena hakika utafurahia show. Mambo ya nusu nile nyumbani.
Na ukiondoka unanyosha njia moja kwa moja. Tuko hawa.
Wawili.
Tunatakiwa tubaki hivyo hivyo.
Ondoa shaka mke wangu. Nikiondoka hapa moja moja mpaka nyumbani. Kama nilivyokutoa barabara 21 Tanga, nikakuleta hapa mkoa wa Pwani.
Sawa.
Na rabu.
Bye mume wangu.
Baby, unajua jana umenikosea sana. Nimeandaa kila kitu kwa ajili yako, lakini haukutokea. Sijajua ulikuwa na shida gani.
Baby, jana nilishindwa kutoka nyumbani, maana baba alikuwa nyumbani, mpenzi wangu, ila nitakuja.
Yes, baby. Basi sawa, lakini mimi naamini hakijaribika kitu, kwa sababu leo pia ni siku. Kwa hiyo naamini huenda ukawa na nafasi leo, au unasemaje?
Sawa, nipo kwa ajili yako, nipo tayari kufanya lolote mpenzi wangu, ili nikuridhishe.
Sawa, mimi nakupenda sana.
Nitakuja kipenzi changu.
Kumbe baba malaya eh? Kumbe ni komredi lungu kipepe. Unalitembeza tu lungu, unalitembeza tu, si ndio? Yaani nilitegemea nilivyokufukuza nyumbani kwangu ungerudi na kunomba msamaha babako mkwe ili nikuozeshe binti yangu. Lakini wewe ulipotelea mazima, kumaanisha kwamba wewe ni malaya na ulikuwa unatafuta sababu tu ya kumwacha binti yangu, si ndio? Yaani wewe umemwonja onja binti yangu, umeonja onja, umeamua umwache, si ndio? Mama, unaonekana kabisa wewe ni chini ya miaka 18, yaani mwanafunzi. Haya mambo mama utayakuta tu. Shikilia elimu, maana elimu ndio ufunguo wa maisha. Lakini mama, kama umeshamaliza shule, mambo yako safi kabisa na miaka 18 umevuka. Hapa kuna mwanaume, hapa kuna UTI sugu. Na mkikutana, hakikisheni mnatumia mpira. Hakuna mwanaume hapo, kuna chizi hapo. Narudi kwako we baba we. Na kupiga marufuku Kuwa karibu na binti yangu na kupiga marufuku popote pale nikikuona na binti yangu sehemu yoyote ile, mimi jela, wewe makaburini. Wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado usumbui. Narapuku chizi we.
Baby, unajua yule mzee mimi simfahamu. Na sijui kwa nini nikaja kuongea maneno aliyoongea hapa. Kwa hiyo usichukulie serious kihivyo. Mimi nakupenda sana na siwezi nikafanya vitu kama hivyo hata siku moja.
Nibla, nimefanya vitu kibao kwa ajili yako. Kuanzia leo naomba penzi letu liwe mwisho, umenielewa eh?
Sio hivyo, naomba unisikilize. Nishakwambia yule mimi simfahamu. Aliyeongea sijui kayatolea wapi.
Nimekupromise vitu vingapi wewe?
Mimi nisikilize, labda akanifananisha, mimi simfahamu yule mzee, simjui. Baby nisikilize.
Nimekuonga laki wewe mbwa.
Ah. Sijui na mkosi gani maskini ya Mungu.
Ubaya ubwela. Si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubaya umeutaka, si umeutaka, si umeutaka, si umeutaka ubwela umeutaka.
Leo nimekuja na kiboko mjukuu wangu. Usembe. Unajua usembe? Huu hapa. Ukisikia usembe ndio huu. Nimeutoa mbali huu. Nimeutoa Kongo. Alikwenda CLAM VEVO kufanya show. Ndio ulipotoa usembe huu. Sasa uwe makini. Utakapoenda kule ukimkuta kalala, inabidi unaanza kumnyunyizia. Unaweza kuanzia kichwani mpaka mwisho wa nyayo. Umenielewa vizuri? Ukimaliza hapo, ile dawa nyekundu yenye fundo mbili zile unaichukua ile, usiisokomeze hivi, unaichukua unaitia taratibu kwenye nani, kwenye sikio lake. Ile inateleza wenyewe kwenye tundu la sikio, inaenda kumfumbaza akili, anaanza kuwazezeta, haoni mambo yoyote tutakayofanya sisi. Umenielewa? Sijui,
Nimekuelewa.
uwe makini, umenielewa?
Ubaya ubwela, ubaya ubaya wo, ubaya ubwela, ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela, ubaya wo, ubaya wo, ubaya ubwela, ah oh, ubaya ubwela.
Lakini bibi,
Lakini nini wewe unaogopa nini sasa?
mimi naogopa.
Kuna manga naogopa eh? Umeniona mimi bibi yako mimi nimekutwa na mizuruba mimi, na mpaka leo bado niko ngangari na kazi nafanya. Nimekwama mimi kwenye nyumba za watu mimi. Nilikuwa niko juu katika usafiri wangu ule wa ungo, naondoka zangu chini, ile chini nimenyanyuka mimi kibati, anaendelea mpaka leo na kazi yangu ya wanga. Kaza mjukuu wangu.
Sawa bibi, nakaza.
Sasa wewe viusembe tu hivyo unaogopa ogopa, unaogopa nini sasa?
Haya bibi, usiku mwema.
Haya, kazi njema eh? Safi sana.